Yanga hapiganii maslahi yake hapa, anapigania maslahi ya ligi nzima na mpira wetu wa miaka ijayo, sio sasa. Hili tutaliona baadaye, sio leo. Na ndio maana waovu wanahalalisha vita ya Yanga, watakwambia habari za nyuma, mbona mmechukua makombe na TFF? Kwa wewe mhalifu, hata kama ulikuwa unakula nyumbani kwake, ukigundua ni mhalifu, usizungumze kama mhalifu. Yaani unakaa na jambazi kwa sababu umelipanga nyumbani kwake, alikuwa anakusaidia, leo umegundua jambazi, ushindwe kumlani kama jambazi.
Ndio.
Unaona tulivyokuwa waovu katika taifa hili? Sasa uovu hauhalalishwi kwa uovu, uovu unaondolewa kwa wema. Yanga wanachokifanya kitafurahiwa na waovu sasa, kina tafsiri kubwa baadaye.
Ndio.
Na ndio maana nikakwambia wewe, tangu lini duniani shirikisho likauza odds? Mimi nimeshangaa.
Tamu hapo.
Na hakuna hata mwandishi wote anasema. Kwanza tuna tatizo. Tatizo letu la kwanza, hata sisi wachambuzi wengi hatujui commercialized football.
Naam. Naam.
Ndio maana tunaishia kuchambua tu mwamuzi huyu kapanda ndege, kaenda huku, kafanya hivi, refa kakosea, unapendea timu. Sijamsikia mchambuzi wote anayeelewa hii odds ni nini.
Wanaenda juu juu tu.
Kwa sababu hatuna specialist wachambuzi wanaojua mambo mengi ambao ni multidisciplinary. Wako variety, wana weledi kwenye mambo mengi. Odds ni mjadala wa maslahi ya mpira wetu. Hajatoka kiongozi wa klabu anayehoji.
Ndio.
Ndio tunawakumbusha hapa, jamani, odds shirikisho linataka libeti, liwe linabetisha. TFF na bodi ya ligi msimu ujao wanataka wawe wanabetisha. Sio wanasimamia kampuni ya kubeti, wawe wanabetisha. Ndio maana kuingia kampuni ya odds. Odds sio kampuni ya kubetisha. Odds ndio kubetisha kwenyewe.
Naam.
TFF msimu ujao na bodi ya ligi wanataka wawe wanabetisha. Sasa kwa sababu watu hawajui wanaona odds kama kitu, kwa sababu vitu vyenyewe kwa sababu limeandikwa Kiingereza, odds ndio kubetisha.
George, wewe unadhani nini suluhisho sasa la kuweza kuondoa huu utata ambao umekuwa ukiendelea, likiwepo swala la odds lakini pia likiwepo swala la Young Africans kuweza kuigomea ligi?
Tuwe na viongozi wanaweza kufundishika, sio wenye shingo ngumu.
Kwenye shingo ngumu.
Kiongozi mwenye shingo ngumu unamkata kichwa, kwa sababu ni samaki mkunje. Tuwe na viongozi wanaoweza kufundishika, sio wenye shingo ngumu, wanaoona unapowaonyesha mambo hayaendi hivyo wanatafuta sababu ya mgombane.
Kwa maana
Mambo hayaendi hivyo wanatafuta ukorofi. Kwa mfano, moja ya kitu sasa hivi kinachoendelea ni viongozi ukiwakosoa wanaona wewe unataka kuchukua madaraka yao, kwa hiyo mnakomeshana. Ndio maana nikuulize wewe, tangu lini umesikia Young Africans wameshakaa na TFF na bodi ya ligi wakaongea? Rais wa mpira anasikia huku watu wanataka kuilalamikia mamlaka, katoka juu, mundu juu, naye hataki kupokea madai. Nadhani Yanga hawachezi, wanayo sababu ya kutokucheza.
Zanzibar Finest akihusishwa tena kurudi kwenye timu za Kariakoo, Young Africans pamoja na Simba. Kwa hili swala unaliongeleaje kwa jinsi ambavyo umelisikia, au unaweza kuweka mtazamo gani kwako?
Kwanza sikosi mtazamo, lakini Feisal kucheza Simba ni jahazi kuzama kwenye dimbwi.
Ni
Jahazi kuzama kwenye dimbwi sio kitu chepesi kama ambavyo kinasemwa, kwa sababu ya kuangalia mambo mawili tu.
ndio.
Nafasi ya mkataba wa Feisal ikiuzwa ndani ya nchi ni gharama kubwa sana, lakini mahitaji ya Feisal kwa Yanga yako juu mno. Yanga wanakwenda kuachana na Azizi msimu huu, na mpaka hapa tunapozungumza 78% Feisal anakwenda kucheza Yanga Africans. Simba wanamhitaji Feisal kwa Photoshop signing, tunaita Photoshop signing. Sasa hivi ataveshwa na wana ugeni hawa kumvesha mchezaji hivi, alafu matokeo yake mwisho wa msimu umuone.
Lakini hawampati.
Photoshop Simba washamsajili Feisal.
Kwa maana
Lakini katika formula ya signing Young Africans wana 78% ya Feisal. Kwa sababu ukumbuke mkataba wa Feisal kutoka Young Africans kwenda Azam, ukiondoa mauziano yao waliofanya, Feisal kwenda Azam, Feisal kama atauzwa klabu yoyote nje ya nchi, Young Africans wanachukua 25% ya hayo mauzo.
ndio. Naam.
Kama atauzwa ndani ya nchi, wanachukua asilimia kubwa ya mauzo yake. Kwa maana akiuzwa ndani ya nchi, maana yake wanatakiwa kuchukua bilioni 1 Young Africans. Sasa haina maana Simba hawezi kumnunua Feisal, lakini wakati huu ambako Yanga wanaachana na Aziz, na Aziz unajua na mkataba na Young Africans, kwa wanaondoka kwa mauzo. Yanga wanaachana na Aziz, Yanga wanamhitaji Feisal ambaye sehemu ya mkataba wake ni mkataba wao. Hiyo watu waelewe, sehemu ya mkataba wa Feisal ni mkataba wa Yanga. Sasa wao wanakihitaji kitu, maana yake wakitaka kukiachia kiwe ni kwa thamani kubwa. Lakini mazingira sasa Young Africans hawawezi kumwachia kirahisi Feisal akacheza ndani ya nchi. Yaani silaha umuzie juu yako, alafu ukiwa na nafasi ya kuimiliki sio kitu chepesi.
Itakuwa ni ngumu.
Feisal ni kama RS Sarmat, silaha ya Kirusi.
Ndio.
Huwezi kwenda kumpa adui yako RS Sarmat. Ndicho ambacho nakitazama kwenye mkataba wa Feisal. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mikakati yote ya kumhitaji Feisal
Yes.
Young Africans wameifanya kwa 99%.
Kwa maana hiyo deal done.
Muundo wote wa ubora wa Feisal kwenye soka la bara, viongozi wa Young Africans waliomtoa Feisal walikomtoa mpaka wanafikisha hapo, bado ndio hao hao na wana nguvu kwenye utawala.
Ndio.
Sasa hizi hoja za kuibuaibua tetesi na sajili huwa anaweza kaitumia, lakini uwezo wa kumtoa Simba Feisal Young Africans ni jahazi lizama kwenye dimbwi, sio kitu cha kawaida.
Kwa maana hiyo Young Africans ni deal done.
Wa 78%
Tutegemee kumuona msimu ujao akiwa kwenye uzi wa njano na kijani.
utamuona uzi wa njano kwa 78%. 32 nilizoziacha za ubinadamu,
Za binadamu kivipi au ndo zile za Photoshop?
kwa maana kwamba kimuundo Young Africans ndio ananufaika na Feisal kwa asilimia kubwa. Hawa wengine ni usajili wa Photoshop. Hatuna ugeni na usajili wa Photoshop nchini. Sababu sasa hivi watu wanafanya damage control. Ukisema hiki anataka kusema kile, ukisema hiki anataka kusema kile. Juzi limeibuka la Mpanzu sio nini. Nguvu kubwa yeye kweli, lakini kipindi hiki damage control, lakini 78% Young Africans ndio wanaenda kumachua deal na Feisal kuliko mtu yoyote.
Anageuza mambo.
Utasikia mtu amekaa, sio ameongea, akawekewa hiki, akawekewa hiki.
Umeenda kunywa kahawa huko anaongea
Sasa wewe nani anaweza katoa bilioni 4 nchi akasajili mchezaji? Mataka watu wagombane kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
watakimbia.
Na watakukimbia.
Hebu George, tuachane na hili swala la Feitoto Zanzibar Finest kuhusishwa na hizi timu mbili. Twende kwenye hili hapa swala ambalo TFF inawezekana mwakani au ligi inayokuja, season inayokuja wakaingia kwenye makubaliano ya kuwa na mambo ya odds. Hili swala unalizungumziaje? Pengine inaweza ikawa ni kiashiria kikubwa cha upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu ya bara kama ambavyo imekuwa ikiimbwa kwenye hizi siku za nyuma kwamba watu wamekuwa wakipanga matokeo na kuweza kuishusha ligi kwenye viwango ambavyo vinahitajika.
Sio kupanga matokeo tu.
Ndio.
Ni itakuwa sehemu ya upangaji matokeo. TFF
Naam.
na bodi ya ligi
Ndio.
wameshindwa kusimamia mpira, sasa wanataka kupanga matokeo kwa odds.
Unamaanisha nini hapo?
Duniani kote odds sio kitu ambacho kinamilikiwa na betting company.
Ndio.
Odds ni specific identity. Wanasema entity.
Entity.
Ni taasisi inayoji separate entity. Unapozungumzia odds, sio SportPesa anamiliki odds, sio Meridian Bets anamiliki odds, sio MBet anamiliki odds, sio Herabet anamiliki odds. Herabet naye ananunua odds kwa separate entity nyingine kabisa, ambayo yenyewe sasa inafanya kazi ya kutafuta hizo odds kwenye ligi mbalimbali.
Kwa maana hiyo makampuni ya Ndio.
Kwa sababu SportPesa ajue labda ligi ambayo inachezwa Malawi, hawezi kujua ligi inayochezwa Chile, afuatilie ligi inayocheza Panama. Sio kitu cha kawaida. Sasa shirikisho katika taarifa yao wameandika kwamba odds, wameangalia Ulaya.
Ndio.
Ulaya hakuna shirikisho linalomiliki odds. Hakuna shirikisho linaloshirikiana na kampuni ya odds.
Ndio.
Shirikisho linasimama na betting company kama wanayo hiyo sababu. Sasa turudi. Kwa nini odds? Odds ndio betting. Odds kuna kona, kuna foul, mpira wa kurushwa, red card, penalty, magoli na viwango vya asilimia kwa timu.
Ndio.
Shirikisho yeye ndo mwenye ligi yake.
Ndio.
Anapokuwa anamiliki odds manake anabeti yeye. Unaelewa?
Elewa na.
Kama odds ndio alama kwamba sasa tunampa na atafunga, penalty, red card, goli, nini?
Ndio.
Yaani odds ndio kubetisha. Shirikisho anapokuwa na mahusiano na kampuni ya odds, manake yeye ndo anabetisha.
Kwa maana hiyo Mkalaboko, unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kwenda kushusha viwango vyao pengine na kujiharibia CV.
Dhana sasa ya odds, kama unakuwa una shirikisho linajihusisha na kampuni ya odds, shirikisho ndio linabeti, shirikisho ndio linabetisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu wa odds ndio atakwambia hapa penalty, yani ndio anabeti. Shirikisho anadili na mtu wa odds. Shirikisho haliwezi kudili na mtu wa odds. Odds ni separate entity ambayo inajitegemea.
Ndio.
Hata hizi betting companies odds zinanunua. Sisi kwenye mpira wetu tumedanganywa, sio odds. Hakuna shirikisho duniani linamiliki odds. Ule mfano wanautoa sio umeutoa wapi? Na bahati mbaya umeandikwa kwenye taarifa ya TFF.
Ndio.
Na bahati mbaya pia haya mambo Ya odds. Nchi tuna ugeni kwenye commercialized football, mpira uliobidhaishwa. Ndio maana unaweza kukuta hiyo odds hujaisikia sehemu yoyote watu wanaizungumzia. Kwanza hawaielewi. Watanzania hawaelewi odds.
Wape elimu Mkalaboko.
Ndio maana nikikwambia kwamba odds ndio betting. SportPesa ananunua odds.
Makampuni yote yananunua odds.
Yeye ananunua odds. Wewe mwenye ligi yako unapokuwa unadili na mtu wa odds, maana yake wewe ndio unabetisha. Kwa nini? Swali linaweza kuwa kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu odds ni maamuzi. Wewe ndio unapanga waamuzi. Wewe ndio unapanga ratiba ya ligi. Unashirikiana na huyu mtu wa odds.
Ndio.
Mtu wa odds huyu hawezi kuwa wa kwako.
Yeye ni kumwaga pesa.
Odds ndio anapanga Namungo na Simba, nani nimpe odds ngapi?
Nani mpe? Ndio.
2 kwa 5, sio 3 kwa wale wanaobeti wanajua. Sasa wewe unayepanga odds eti ndio unakaa na shirikisho mwenye ligi yake. Yaani hakimu ndio mhalifu. Tafsiri yake ni kwamba hili eneo sio tumepuyanga. Warudi watafakari. Naamini dhamira yao nzuri sana, ile imekuja katika njia ovu.
Ndio.
Dhamira yao nzuri sana imekuja katika mazingira ambayo na wao hawajui. Kama wanajua basi wakumbuke huo mfano waliotoa, hakuna shirikisho linalomiliki odds.
Kwa maana hiyo
Wana watu wa research wanitolee mtu ana hakika anajua shirikisho duniani linamiliki odds. Hakuna shirikisho linalodili na separate entity ya odds. Odds ni kitu kingine. Betting mnaweza mkawa na mkataba na betting ili mnufaike nao, mjue mnafanyaje betting partner, hiyo ni kitu kingine. Tunazungumzia odds.
yes.
Odds ni separate entity. Sisi odds tunataka kuona kama TFF wanashirikiana. Sasa TFF watakuwa wanabetisha.
Kwa maana hiyo George, unaiona ligi yetu ikirudi kule kule miaka ya nyuma na ikaacha kuwa bora zaidi ya hapa tunapoona kwa
Kwanza sio ubora. Si ligi yetu ina mapungufu makubwa sana kwenye uadilifu. Mpira wetu umeathiriwa na uadilifu. Umeanza kwa viongozi, sasa umejaa kwa mashabiki. Leo hapa ukizungumza viongozi nao ni vyanzo vya kutokuwa waadilifu.
Unamaanisha nini kwa viongozi hapa?
Hata viongozi wetu wanapatikana katika njia ovu sana.
Kwamba wana upande, wana
Sio upande, sisi tunapata viongozi kihuni.
naam.
Kwa hiyo kutenda uhuni hawawezi kuacha. Hata kama wana mambo mazuri wanafanya. Haina maana kwamba hawana mambo mazuri, lakini kuna mambo ya hovyo mengi kwa sababu wanapatikana katika njia ovu.
Kama yapi hayo George?
Viongozi wengi wa mpira wetu wanapatikana katika njia za upendeleo na kusaidiana kukaa madarakani, sio kuwajibika kwenye madaraka. Kuanzia vyama vya soka wilaya, mikoa, chaguzi zao ukikaa utashika kichwa.
Kwa maana hiyo wanabebana
Wanabebana kwa kulindana. Tafsiri yake sasa, wanapokuja kwenye uadilifu ndio unajua hao wanabebana.
na inatokea na kupelekea kuharibu mpira, si ndio?
Na mpira wetu unaharibiwa kwa sababu matokeo yanaonekana yanapangwa na watu wa mamlaka. Wewe nikuulize, tuna muda gani tangu tunalalamikia uwezo wa waamuzi?
Ndio. Muda mrefu sana.
Ushakumsikia mwenyekiti wa kamati ya waamuzi akizungumzia tatizo la waamuzi?
Hapana. Hapana.
Au usikilize. Ushasikia kiongozi wa TFF wanavyohalalisha makosa ya waamuzi kwamba sio tatizo? Unajua duniani tunaozungumzia makosa ya kibinadamu ni Tanzania, na ni maneno ambayo yametoka na viongozi wa mpira, ndio kiini cha haya maneno. Unajua sisi ukisaidiwa jana kwa upendeleo, unapotaka haki leo wanakuambia mbona jana ulipendelewa. Unajua ni taifa hili lilivyoanza. Tumetengeneza taifa la ovu. Kwa hiyo unapotaka haki kwa waovu watakwambia mbona na wewe juzi unufaika na uovu. Watu wanaopenda haki, unapodai haki wanaitafuta haki, itafsiriwa hapo hapo kama haki. Huko nyuma vimependelewa vilabu vyetu mpaka basi. Huko nyuma hakukuwa na utaratibu mzuri mpaka basi. Lakini sasa umefika muda kama watu wanaamua kutafuta haki, simameni kwenye haki. Ligi yetu hawataki hivyo. Viongozi wamepatikana katika njia za udanganyifu, hawawezi kuwa wapenda haki. Unapowaambia Mtanzania ukimwambia wajibika,
Kwa maana hiyo George, kwa maana hiyo Zuberi George, unasimama na Young Africans kwa jinsi ambavyo wamekuwa kwenye msimamo wao kwamba hawachezi.
anaona kama tusi. Sio hawachezi tu.
Ndio.
Yanga sio hawachezi. Yanga wameshasusa ligi.
Wamesusa.
Hautowaona mechi nyingine yoyote ya ligi. Hawatocheza na Tanzania Prisons. Yanga hawatocheza na wale Dodoma Jiji.
Acha basi.
Yanga hawatocheza mechi ya tarehe 15. Yanga wako radhi wanyang'anywe alama, maana alama 15, wanyang'anywe pointi 45 washuke daraja. Hawatocheza mechi ya championship. Wamehususa mpira wa nchi kwa sababu ya kutokuwa na viongozi wanaoweza kuwa tayari kusaka haki.
Kwa maana hiyo ndo naam.
Tafsiri yake unaijua?
Hapana.
Kiongozi mjivuni, kiburi, hajawahi kuwa salama mbele ya haki.
Kwa sababu moja, tumetengeneza viongozi wanafiki, tumetengeneza taifa la wanafiki. Haki ikidaiwa na mtu mmoja, mnataka kuhalalisha uovu wa wengi. Yanga.